Sasa tulivyofika tukaamua kubadilisha njia. Tulivyofika hii roundabout ya Arusha, tukaliacha likatangulia, likawa limekwenda mbele. Lilivyokwenda mbele na sisi tukawa tunalifuata taratibu, kwa sababu tulilihisi gari hilo kwamba ni gari ambalo linafanya matukio ambayo ya kiuhalifu katika jamii, na tumekuwa na hisia hizo kwa sababu sio mara ya kwanza gari hilo kuonekana likifanya matukio ambayo sio salama katika jamii yetu. Tarehe 27 ya mwezi uliopita, siku ya Jumapili, lilikuwa kule Marangu pia wakajitambulisha, wakawataka kukamata vijana wetu, viongozi wetu, wakajitambulisha kwamba ni jeshi la polisi, wakaonyesha vitambulisho vya jeshi la polisi. Sasa vijana wetu walivyokuwa imara zaidi, wakawaambia tuvione kwa uhakika wake, kwa sababu kukatokea kurupushani kubwa kule Marangu. Hatukufanikiwa. Walivyotaka kukimbia, sasa kuondoka, sio kukimbia, kuondoka, vijana wetu wengine walifanikiwa kupiga picha hilo gari. Na hilo gari lilikuwa na namba ambazo za kibalozi. Basi, kwa hiyo sisi tulitoa taarifa jeshi la polisi. Kwa hiyo tukakubaliana kimsingi tuwe tunasaidiana kufuatilia. Sasa leo tukahisia zikatuonyesha kwamba ile gari ndilo hili ambalo lenye kufanya matukio ambayo tunaona yanahatarisha amani yetu katika taifa letu. Kwa hiyo tulifuatilia hilo gari, ilikuwa ni sinema ya aina yake kutoka hapa mjini mpaka maeneo ya Himo, mpaka maeneo ya kule juu mbele ya Himo Mieresini kama wanaenda Marangu. Then walianza kupunguza speed na sisi tukapunguza speed. Tukatoa na taarifa ya jeshi la polisi kila hatua, nilitoa taarifa ya jeshi la polisi makao makuu, kwa RPC, kwa RCO, kwa OC, OCD, kwa OCCID na wao wana kwa OCS wa Himo. Mimi mwenyewe nilikuwa naongoza, tuko na ndugu Rajabu Fikirini katika kufuatilia haya. Walifika maeneo ya Marangu wakaanza kupunguza, na ni maeneo ya mbele ya Himo wanapunguza speed, na wao walianza kupunguza speed, na sisi tukapunguza speed. Wakaamua kuingia upande wa kushoto, ya kushoto, na sisi tukawapita. Tuliwapita, tumeenda mbele, tunaliangalia, likageuza, na sisi tukapiga U-turn tukageuza. Likapita, likaanza speed isiyo kawaida. Na sisi ni mchezo ulikuwa mrefu kidogo, lakini wakati tunawasiliana na jeshi la polisi, jeshi la polisi likafika RCO, OCCID akafika maeneo ya Pumwani. Sababu tunawasiliana, akalipelekea kabisa na aliwashia taa ili anastopisha na anaonyesha na radio call, wakataka kumgonga OCCID. Taka kumgonga OCCID, sasa akaenda kuambia sawa na ile piga U-turn inamchukua muda, ikabidi sisi tuendelee kulifuatilia. Kwa hivyo ikawa ni mapambano na huku wameshatuambia hiyo road block yapo Sango watastopisha. Traffic na wanaolistopisha pale Sango wakataka kuwagonga traffic. Yaani walikuwa wanagonga, sio kutaka kugonga kabisa. Traffic wakaruka, ikabidi liendelee, waendelee na sisi tukaendelea na mapambano. Huku tunawasiliana, basi OCD akaniambia wakifika maeneo kama tunarudi, wakifika maeneo ya hapo Rau wataliblock, bwana ameshajiandaa kwa namna yote. Sasa tulipofika mbele, kabla hatujafika KDC, Hyundai ya polisi ikasaidia, inastopisha, wakapiga hivi. Yaani sinema za ajabu. Sisi tukaendelea nayo. Baadaye ikaja polisi nini, gari zao za ving'ora zile nini Land Cruiser za ving'ora zile zikakataa. Sisi tukakaa pembeni sasa wapambane na jeshi la polisi. Sasa kwenye kupambana na jeshi la polisi na jingine likaja, kwa hivyo akaja magari karibu matatu ya jeshi la polisi kuwa block kabisa. Wakakimbilia upande wa opposite na KDC. Waliokimbilia huko na polisi wakawazunguka, wakawatai na sisi tuko kwa nyuma. So walivyowatai kwa pamoja pale, mmoja akaruka. Na alivyoruka na dereva wangu naye akaruka. Kuruka yule mmoja akaruka sasa akakimbia huko nyuma, wanasema jambazi jambazi huyo, akawa amepotea. Tall, ana t-shirt ya light blue. Sasa walivyoruka sasa kule dereva anaanza kupambana na dereva hivi, wakataka kuja kuniattack mimi. Na mimi nikamwambia niko well equipped. Na nilikuwa na silaha vizuri, nilikuwa nimejiweka vizuri. Na nikininja. Sasa nikamwambia kama ni kutoana roho basi tutoane roho vizuri. Na nilikuwa tayari nitoe maisha yangu lakini niache Tanzania ikiwa salama. Yaani kabisa nilimkabidhi maisha yangu Mwenyezi Mungu, niko tayari basi damu yangu itakuwa shuhuda kwa Tanzania.
Sasa basi lolote tokealo na litokee. Sasa kwa walipojaribu kuleta vurugu kupishana pale, wakakuta niko vizuri pia, wakashindwa. Lakini dereva akawa ametoa kitu wanaambiwa mara atampiga bastola, mara atafanya hivi, lakini wakawa na aidha ni spray au ni silaha ya kisasa, wanatishiana. Dereva akawa amekimbia. Bahati nzuri na wale wengine wasaidizi wangu kutoka Himo wakawa wamefika, wakina Hamisi na wengine kwa pamoja, wakina Msabato na wasiliana, wakina Dani wamechukua mapikipiki, tumewasiliana wote, wamefika kwenye eneo la tukio. Kwa hivyo tukawa tumeshawa block wote kwa pamoja. Kwa hivyo ile kuniataki hapana, lakini nashukuru jeshi la polisi kwa kweli walichukua askari wao senior akaja kwenye gari yangu na silaha kuja kusaidiana na mimi kuni protect kwenye gari yangu. Sasa kwenye kuni protect kwenye gari yangu na huku wengine tunaendelea huku, wakaagizwa sasa wote kwa pamoja wageuze gari na mapolisi wameshaingia kwa wingi pale tu, waje tuje kituoni moja kwa moja tukiongozana. Lakini la kushangaza wakatishia jeshi la polisi, wakasema ni watu wa usalama wa taifa. Wakatishia kabisa ni watu wa usalama wa taifa na gari yao na fujo nyingi tu, wanao ni trend kweli kweli kutishia jeshi la polisi watu wa usalama wa taifa. Lakini nilifanikiwa kwa nasema hivyo, mimi nimejifunza mambo ya majanga pia. Nikafanikiwa wakati wanajitangaza wao ni watu wa usalama wa taifa, mimi nikampigia Regional Security Officer. Nikamuuliza kuna watu hapa wanatishia jeshi la polisi, tumewakamata azee majambazi ndio na tulikuwa tunafuatilia, wakasema sisi hatuwatambui kabisa. Akasema mimi niko mbali lakini namtuma DSO wangu hapa. Wakati anatuma DSO wake aje pale, tunataka tuongozane sasa na OCCID na timu yake. Tunakuja kituoni, hawakutia amri ya jeshi la polisi. Wakakimbilia kule KDC. Wakakwepa tena jeshi la polisi chini ya ulinzi na mtutu, wakakimbilia kule KDC. Walipokimbilia kule KDC kwa ndani, geti ikafunguliwa, kaingia ndani na sisi tukaenda. Sasa wanataka kupiga U-turn kule, gari yangu Nissan ikaenda ikawa block kwa mbele hivi. Na sisi tukawa block tena kule ndani. Mpaka na DSO akaja pale hivi, wote tuko pale katika mazingira, yani sinema ya ajabu, ya ajabu. Lakini DSO akaja akaapa kwamba sio watu wa usalama wa taifa. Kwa hiyo basi jeshi la polisi likawatoa, likawaweka chini ya ulinzi wao, wakaendesha gari yao, tukaenda huko kwenye kituo cha Central Police hapo mkoani, na wako chini ya jeshi la polisi, lakini wamepekuliwa ili tujiridhishe kuna nini. Wamekutwa wana mask, wana marungu, wana visu, wana mapanga, wana bisibisi, wana siza nini mikasi hii, wana kila aina ya silaha na plate namba mbalimbali za magari, plate namba mbalimbali ambazo ndio wanabadilisha kwenye hiyo gari. Sasa hawa watu wamejitaja kwamba jeshi la polisi huko nyuma, leo wanajitaja ni usalama wa taifa. Usalama wa taifa sio usalama wa taifa, sio jeshi. Kwa hivyo wale watu ambao walikuwa wanasema wasiojulikana sasa, ambao ndio wanamwaga damu za watu, wanachinja watu, na ni gari hiyo hiyo ndio ilienda kuteka wale watu kule Mkiashi, kule Kilema, kuwakata masikio. Ni gari hiyo hiyo ndio inafanya kila aina ya uhalifu. Kwa hivyo wako chini, ni mmoja ametoroka, lakini watatu wao ni wako chini ya jeshi la polisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.